Chapesa.
Naam, yuhali gani mwanamichezo mwenzangu wa Chapesa Media, tunakutana tena katika viunga vyetu hivi hivi vya burudani na michezo. Ukiona nimekamata hiki kitonge, basi tambua na kuletea habari za uchambuzi wa mchezo wa mpira uliofanyika jana katika uwanja wa KMC pamoja na pale Azam Complex. Huku KMC Yanga Africa dhidi ya Singida Black Star, Yanga akibuka na ushindi au akimfunga Singida Black Star goli 3-0. Wengi wanasema huu mchezo ulikuwa wa mtoto wa shangazi na mjomba. Wengine wanasema hapana, ni ubora wa Yanga kwa sababu alimwazima au alimwachia kwa muda mtani wake kukaa pale kileleni apigwe na baridi kama masaa kadhaa hivi. Baada hapo ameshushwa mwenyewe mwenye nafasi yake karudi kileleni. Nimemletea kitonge mzee wangu mzee Side, tuzungumzie habari ya mchezo wa jana, tumzungumzie Mr. Okello. Kila kukicha hawa wawili mbona wanatuletea ukakasi, huku Okello huku Chama, kila mechi huyu man of the match anaondoka na kulikoni hawa wawili wao tutawachambua hapa. We mwana michezo endelea kutufuatilia, nipo na mzee wangu mzee Side Boy mwana Simba mkereketwa. Niambie baba.
Shwari.
Shikamoo.
Marhaba.
Kwema kabisa.
Namshukuru Mwenyezi Mungu, lakini kifua hakiko vizuri.
Najua nasikia kidogo Kama kimeanza kushuka hivi, yani ile naona
Kinashuka, kina taradadi. Kina taradadi. Mtu akikwambia ana taradadi huyo ujue muda.
kwanza kutaradadi ndio wakati.
Ni muda, wakati umeshakwenda.
Ni wakati Wakati umetaradadi, yani wakati umefika.
Unakwenda.
Muda.
Sasa watoto wa mjini wanakuambia dashboard imesoma. Kilomita zimeshasoma.
Kilomita zinaanza kupungua. Yani kama zilikuwa zimepitiliza takiwa sasa inatakiwa imwagwe oili au iongezwe oili nyingine.
Kama bado zinaenda sasa zinaanza kushuka. Kuna kumwaga oili, ukisikia kamwaga oili ujue tayari umedanja.
Imeshaisha hiyo.
Hiyo umedanja babu.
Yaani inakuwa ni maji. Unaogeshwa.
Hiyo bye bye hiyo.
Mzee Saidi, tuanze na mchezo wa jana.
Ndio kaka.
Tuanze pale viwanja vya KMC.
Ndio.
Yanga Africa dhidi ya Singida Black Star. Bwana Singida kala chuma tatu.
Wagalatia.
Zile hizo kula kule wapi? Airtel Stadium Singida. Kule chuma tatu na hapa amekula chuma tatu.
Nikaja kula hapa hapa.
Yaani mvua zinamnyeshea yeye tu. Mchezo ulikuwa namna gani?
Unajua watu wengi wa Simba sisi tulikuwa tunajua Singida atamsimamisha Yanga.
Wengi, kuna mtu alinitabiria, niliangalia clip yake moja akasema nimeshatabiri Yanga kesho anafungwa.
Anafungwa na Singida.
Yaani akijitahidi ni draw.
Akijitahidi ni draw.
Ni draw, lakini sivyo ilivyotokea.
Unajua kwa sababu gani?
Kwa nini sasa?
Yaani ni mawazo mfu. Ni mawazo mfu. Yaani ni mawazo ambayo hayana yaliyokufa.
Yaliyokufa au yaliyokuwa sio sahihi.
Yaani unaangalia Yanga anafungwa na nani?
Kwa ndoto sasa zinadanganya kwani?
Umeona kwa muda gani na kwa nini? Yaani unatakiwa ujiulize.
Afungwe.
Hakuna aliyekuwa anajua Dodoma Jiji kama atamlukia Yanga. Lakini wale wamelukiana wenyewe kwa wenyewe. Mlezi wa Dodoma Jiji ndio mlezi wa Yanga. Sasa wale wamelukiana wenyewe kwa wenyewe.
Sasa mbona jana hajamwachia na Yanga lawa apate nafasi ile ya nne Si huyu na huyu au
Nani amwachie? Nani amwachie? Sasa Yanga akimwachia huyu Simba si anachukua ubingwa?
kwa yule aliyomwachia
Yanga akimwachia Singida akafungwa, Simba bingwa.
Singida. Kwa hata kuna mbele Yanga alimwachia Dodoma. So Dodoma alimzidi mbinu Yanga.
Hakuna mbinu yoyote pale. Hakuna mbinu yoyote. Ile bahati mbaya tu imetoboka. Huyu mpira umemponyoka, wako wote juu wanashambulia, hawana shape ya ulinzi. Goli la tatu nga. Si ndio biashara imeishia hapo hapo. Na lingekuwa limefungwa kama jioni. Kama saa lile goli limefungwa jioni. Muda umeshaenda.
Dakika 90 na ile 95 94.
Ilikuwa 89 kwenda 90.
Dakika za nyongeza goli la tatu.
La Yanga ilofungwa. Mpira umekuwa umeshaisha.
Dakika ya nyongeza.
Ungekuwa kama amefungwa bado half time haijafika, ungeambiwa niacheni ujinga wenu nyinyi.
Mpira umeisha. Mpaka unanipigia simu unaniambia, mbona refa amalizi mchezo anawabeba Yanga?
Sasa kumbe
Goli taka, yaani lengo lako lilikuwa vile vile unaona.
wasawazishe.
Afumuliwe.
Unafahamu mchezo ni?
Tuzungumzie mchezo wa jana, dakika 90 kwanza za mchezo.
Na hili narudia tena.
Yanga Singida aliwakamata wapi?
Na hili narudia tena. Nimewaambia ndio mechi ya mwisho Yanga kufungwa na Dodoma Jiji. Simba hatopoweza kupoteza tena. Simba atang'ang'ania hivyo hivyo.
Nafasi yake ile.
Ile ile ya pili.
Na huyu Mgalatia?
Mgalatia hawezi kuiachia ile kwa hapa palipofikia. Na ukiona akaachia, ujue kuna vitu vimeongelewa pale. Ukiona Yanga kafungwa, ujue kuna vitu vimeongelewa pale bwana, sasa fanya ufanyavyo, lakini hivi kanyagia hapa, weka kushoto kulia, Twende tembea mbele.
Tulizungumzia tu jana hapa hapa nilikuletea kitonge.
Ndio.
Simba yupo kileleni. Anapigwa na upepo.
Nilikwambia kwa muda.
Matokeo kaniambia subiri.
Tusubiri matokeo. Sasa matokeo niliyokuwa nayo tayari nilikuwa ninajua Yanga anashinda. Idadi ya magoli tu nilikuwa sina, lakini tayari nilikuwa nimeshauona mpira Yanga anashinda. Leo tunacheza, kesho Simba anacheza.
Kesho Simba anazidi ya Dodoma.
Kesho Juma ngapi? Jumapili. Haya.
Wewe unacheka.
Wewe tuendelee jana, mechi ya jana. Twende tunaongelea mechi ya jana.
Tuanze na goli la Allan Okello.
Na
Bwana, goli la kwanza kufungwa Starboy anafunga.
Starboy uchafu.
Ile ilikuwa peace nani?
Hivi sasa hivi ana magoli mangapi?
Ana magoli 9 na assist 7.
Ana magoli 9, 10 bwana.
Ana magoli 9 mzee Saidi.
Ana magoli 10.
9.
Ana magoli 10.
10 vipi?
Jana kafikisha magoli 10.
9 alikuwa na magoli 7.
Mara ya mwisho alikuwa na magoli mangapi?
7.
Mechi nani na nani? Yanga na nani alikuwa na
Ile wameweza kucheza Yanga na kwanza salitoka FA, kabla ya FA ile alicheza na nani nyuma?
mara ya mwisho Yanga wamecheza yule mtoto kafunga magoli mawili.
Alikuwa 5 ndo akafika 7. 6 7.
6 7.
Na jana tena amecheza mawili tena.
Kwa hiyo ana 8.
8 9.
Ana 9. Fei
Fei na 12 baba.
Chama.
Chama na magoli 8.
Afu yani yote dirisha dogo hili. Dirisha
Chama sio nani Faisal sio dirisha dogo bwana. Au namzungumzia Okello na
mimi naongelea hawa watu wawili walioingia Okello na Chama.
Okello, Starboy na ya Chama na 8.
Watu wameingia madirisha.
Chama na 8
Wangekuwa kama wameanza ligi, saizi wangekuwa wanafukuzana wote wale wawili, Chama na Okello.
na Okello.
Na ndio maana tusiouelewa mpira tunamfananisha Chama na Okello, lakini hawa watu wawili tofauti.
Kwa nini tofauti wao kwa wapi?
Jana yule mtoto, yani ukisikia kuibeba timu kama anavyoibeba Chama ndio Okello. Na ndio maana unakuta watu wanamfananisha Chama na Okello kwa sababu ya hivi zile shughuli wanazozifanya kiwanjani.
Okello.
Chama akiwa hana mpira ni mbaya zaidi, Okello akiwa hana mpira ni mbaya zaidi.
Ubaya yao unatokea wapi sasa akiwa mpira hawana?
Huwezi kujua anajiposition wapi.
Ile position yake anaenda kukaa ni sehemu gani?
Sasa mimi naye muangalia kwenye kioo ndo ninajua shughuli yake ikoje. Lakini nyie mkiwa mnacheza lazima mtakuwa akili yenu mmeiweka kwenye mpira kule unakotembea. Huyu anakojificha umuoni. Ulishacheza tayari bado?
Tayari bado. Kwa mchezo gani? Tayari bado.
Unaona bwana wewe bado kumbe. Wewe hata mchezo kombolela.
Tayari huo sana.
Sasa si ndio tayari bado? Tayari bado, pampa bado mnajificha. Mkijificha mwenzenu anaenda kubutua.
Sasa hiyo lugha sasa umenichanganya.
Ukibutua ndio yote hiyo michezo. Si kule kwetu Manyoni tulikuwa tunaita tayari bado.
Sawa. Tayari bado. Sasa siku yenu kwa Manyoni.
Haya, alafu kulikuwa kuna mchezo mwingine kidalipo, unaujua?
Kidalipo na ujua ndio nikupige ule sana.
Unaucheza juu ya miembe.
Sio kukimbia kugana vijiti.
Unajua wapi wewe? Una sio ukipeana kijiti mnacheza juu ya mimi na Ayubu Kipipa ndio tulikuwa tunacheza kule na mwenzetu mmoja alishafariki.
Sasa huko nyume umekosa ile tawi kukamata.
Tulikuwa tunacheza juu kule. Yule Ayubu Kipipa Yanga wa kutupa. Yanga wa kutupa.
Kwa hiyo ilikuwa ni kama mechi kati ya Simba na Yanga. Yeye Yanga wewe Simba.
Tena tulikuwa tunacheza usimba wa Yanga na yule marehemu Abdustoni alikuwa Simba.
Kidalipo hiyo.
Usimba huo.
Kwa unakuja unampiga
Yaani ukimpiga tu mwenzio anambia Simba wewe, sasa mnaanza kufukuzana kwenye miembe mule.
umkamate yale.
Kuna mmoja akatoka juu ya mwembe bwana mpaka chini usiku. Wote tukasambana, ndio ulipoishia pale pale. Kwa hiyo Okello na Chama yani sawa sawa na kucheza kidalipo. Yani lazima utaguswa tu. Yani lazima.
Kwa nini mzee Saidi kwanza twende hapo hapo. Chama Okello. Chama Okello. Sioni mchezaji mwingine pale anakuja kutokea.
Na ndio wameikamata ligi ya Tanzania kwa muda mfupi.
Hawa wawili hao wanakuaje?
Ndio wameikamata ligi ya Tanzania. Alikuwa kaikamata Fei wakati yuko Azam, Fei Toto.
Faisal Salum, Feitoto. Ndio. Wakati kwa Azam bado ipo Azam.
Bado yuko Azam. Si unajua najua anaenda Yanga, ndio maana nasema hivyo. Au nimeuza kodi?
Hiyo ya kwako hiyo.
Anaenda Yanga huyo bwana, anaenda Yanga.
Mimi sijui.
Mimi ndio nayekwambia.
Sijajua. Ana mkataba na Azam bwana.
Ana kataba, kwani Yanga si wanatoa hela tu? Kwani wakati anaenda Azam alikuwa ana mkataba na Yanga? Kwani sikia kitu hela tu babu, maongezi basi biashara imeenda. Yule kaenda kwa maongezi. Nendeni bwana, mwacheni mtoto enda akacheze mpira, maongezi yakaya yameisha.
Sawa hiyo, sawa yote.
Kwa hiyo kila kitu mkataba ni maongezi.
Hiyo tetesi na kodi yako wewe.
Hakuna kodeko tetesi hiyo, mimi ndio nayekwambia.
Sisi hatujui. Sawa.
Tetesi wewe. Lakini mimi nakwambia hivi, mimi nimemaliza, ana mkataba, ana mkataba.
Wewe umemaliza. Mwezi wa 6.
Yanga wakimuhitaji na wenyewe Yanga wanalia usiku na mchana.
Sawa. Leta mama.
Alafu wanamrudisha Aziz Ki. Una habari hiyo?
Sawa.
Kazi tunayo.
Hizo kodi azitoa wapi?
Alafu sisi sasa tunataka tumuuze, tunataka tuuze wale wachezaji wetu. Bwana mimi Viongozi wa Simba chonde chonde jamani. Msiwauze viongozi wale wacheze.
Azizi ana mikataba kule bwana.
Ana mkataba wapi babu? Anarudi, anakuja kwa mkopo.
Alitiadi.
Nyie mbona mmepewa kwa mkopo?
Unajua donge alomuzia Wydad.
Nakwambia hivi, wanamleta kwa mkopo, wewe hutaki? Mimi ndio nayekwambia Aziz Ki anapiga hodi.
Kwa shemeji anarudi.
Ah, mkwe wangu mimi, shemeji kwako.
Mkweo.
Kwa hiyo bwana, haya yote tunayaongea hapa ni kwa sababu ya Chama na Okello. Haya yote tunayadadavua hapa ni kwa sababu ya Chama na Okello. Kwa moto wao waliokuja nao. Yule mtoto kwanza alikuja akadrop. Chama kote alikotembea akadrop. Lakini kaja Simba kauwasha moto. Kila mmoja anakuambia Chama kazaliwa upya. Lakini sio kweli, kaikuta timu ikoje?
Niko vizuri.
Afu timu kaikuta ina watu wa kumsaidia.
Yeye anampikia na anawapikia. Yaani anatoa assist na yeye anapewa assist, mzigo anaingia.
Yani wanasaidiana. Sasa, yani unavyoona ule mpira Chama lazima ugonge ule ndio uende, utaenda kama akiugonga yeye uende kwa mtu, kwa mtu amalizie goli. Yani lazima ugonge. Na Okello hivyo hivyo. Okello kafunga goli la kwanza limemgonga mtu limeingia golini. Piga shuti limemgonga mtu limeingia golini.
Lile bwana lijamgusa mtu, ile la pili unayozungumzia wewe.
Si ndio anasemea la pili?
Ile chuma ya pili. Tuzungumzie kwanza tafuta goli la kwanza. Kocha bwana baada ya kufungwa tu ile Metacha Mnata.
Lile la faulo.
La faulo. Kocha kamtoa, kocha Singida anamtoa Metacha Mnata.
Unajua ngoja nikwambie.
Unahisi Metacha aliyeuza ile?
Ngoja mimi nikwambie. Sisi tunatembea na slogan hiyo ya kusema kwa kwamba Yanga ananunua mechi, Simba ananunua mechi. Mimi naomba nikukumbushe. Hakuna golikipa aliyofungwa goli design ile akasimama akauangalia mpira unaingia golini.
Zipo nyingi.
Sasa nini cha kushangaa? Utauza kwa mtindo huo, yani usimame. Yule umepigwa mpira umemshtukiza.
Au huenda alikuwa anatambua anapiga max sio yeye.
Vyovyote vile.
Sababu
Hiyo yote hiyo unaisema wewe, yoyote inaweza ikatokea. Lakini je, umejipangaje wewe golikipa au umesimamaje wewe golikipa? Babu zingine zinapigwa za moto, unasikia tu cha ukigeuka imo.
sasa kushangaza kumtoa tu Metacha Mnata. Alofuata kala chuma mbili.
Kala tatu, kala mbili.
Chuma mbili. Sasa baada mtoa.
Hata mtoto atamuingiza nani?
Kipa namba 3.
Afu yule mtoto mimi namjua mkorofi yule.
Metacha. Bwana aligoma kutoka. Kwa kweli ngoja kwanza tuanzie hapo.
Hey.
Ili angeendelea kuutia mgomo au ni sahihi tu kutoka kwa Metacha?
Vile walivyomtoa vile ni vizuri zaidi kaiokoa timu. Angefungwa mengi.
Lawama mzigo ungemwangukia yeye.
Angefungwa mengi kwa sababu kwa hasira. Unajua wachezaji wana hasira. Wachezaji ujue mimi nakwambia kwa sababu wamekaa kama watoto wadogo.
Hapana, damu inachemka Mzee Saidi.
Wewe sio damu. Wewe umeshawakuta wachezaji hata kama damu hazijakauka, umeshawakuta wachezaji.
Kwa sababu
Au ulishakaa kambini na wachezaji?
sawa, mimi mwenyewe mchezaji. Mimi mwenyewe player.
Nenda zako uko player blazameni wewe. Wewe sema mimi blazameni. Wewe player mchezo. Player shughuli. Wewe umecheza mpira wapi Tanga? Au umecheza mpira wa makaratasi?
Saidi, mimi nimepiga mpira sana.
Wa makaratasi?
Twende kwenye pointi. Mimi nimepiga mpira.
Sio tuende kwenye points. Maana sio unaniokota ukota hapa mdogo wangu.
Mimi napiga mpira baba.
Umepiga mpira wapi? Niletee jezi hata siku moja. Au unataka mimi nikuletee picha zangu nilizokuwa na ukanyaga mkambumbu?
Nitakuletea za wapo pale Sifa.
Uzilete wazione watu, sio tunakaa tunajisifu hapa.
Mimi nilikuwa naupiga kipindi hiko pale Sifa. Uwanja huo wa Mtoni kwa Azizi Ali pale Sabasaba.
Sifa ndio wapi? Alafu na uandishi wa habari umeanza lini?
Sasa somo kwa huo muda.
Uongo huo.
Sasa shule sikuwa naupiga.
Wewe bwana wewe tafuta wa kuwadanganya huko. Unataka kujifananisha nao na Okello?
Ah, hapana siko.
Alafu yule mtoto unajua alikuwa anaongeaje? This bat is coming to from Yanga. This kubeba means Yanga is kutoka Uganda is Tanzania from Rigi. The players. Mtoto ametulia bana, mimi asante wewe. Mtoto ametulia.
Lakini wewe ngoja.
I'm going to
Wewe mimi nataka tuanze hapo. Okello na Chama, wewe unaenda na nani?
Mimi nilishasema na sababu nilizitoa.
Sijakusikia. Bado.
Nilikwambia hivi, kama nataka matokeo ya haraka haraka naondoka na Chama.
Matokeo haraka haraka.
Lakini kama nataka matokeo ya kudumu naondoka na Okello.
Kwa nini hapo tofauti unakujaje?
Oh, sawa kabisa. Okello bado mtoto. Ataniofa vitu vingi zaidi ya miaka 4 mbele. Chama unataka kuniambia sasa hivi hapa alipo anafika miaka 4?
Yeye miaka 38 atafika.
Subutu, atakuwa anacheza mpira kama huu, nyonga za kwake. Kajitengenezea hizo nyonga. Unafanya mchezo nini wewe?
Kwa hiyo hapo Chama atakuwa kashazeeka, huyu kijana bado.
Bado anafanya kazi. Kama nahitaji haraka matokeo, mimi nishinde, naondoka na Chama. Lakini kama nahitaji matokeo ya muda mrefu nipate faida, naondoka na Okello. Kwa sababu Okello nyonga bado laini, ukimgusa zinalendemka.
Chama.
Sasa Chama sasa hivi ukimwambia bwana tanua mguu anaweza usifike hata hapo.
Sasa wewe usifike na kata liruka lile tikitaka goli lo.
Mifupa kuruka tikitaka sikaupeleka mwili una mazoezi. Kapeleka mwili wote ule. Alafu ile sio tikitaka, ile chukuchemba. Yanga wamefungwa goli.
Kwa mara ya kwanza Yanga wamefungwa goli la dharau na Chama.
Chukuchemba.
Chama na dharau.
Chuku.
Chukuchemba. Chama na dharau. Wewe unaenda kuwafunga wanaume. Kaenda kuwafunga wakalatia goli la Chukuchemba. Kuna jamaa mmoja akanipigia simu akasema hiyo Chukuchemba Simba alikuwa anaicheza mmoja tu, Mohamed Kajole.
Kwani? Enzi hizo.
Enzi hizo Mohamed Kajole.
Mohamed?
Wapo watu walioona kina Mohamed Kajole, unafikiri mchezo? Anasema mzee Said hujakosea. Kanipigia simu hapo. Hujakosea mzee wangu, ni kweli kabisa. Hiyo hiyo Chukuchemba alikuwa anaicheza mtu mmoja anaitwa Mohamed Kajole. Sasa Mohamed Kajole kachezea Simba. Mimi wewe haupo. Mimi mwenyewe nilimsikia Radio Tanzania.
Sawa, ulishakuwa.
Wewe bado.
Kumbe ndio ulikuwa unamsikia?
Mimi nilimsikia.
Kumbe umjui.
Nilikuwa namsikia wanamtangaza. Sasa wakati ule mimi nilikuwa bado nakula ugali wa mafungu.
Basi kama wewe ulikuwa umejamuona na mimi siwezi kumuona.
Mimi nimemsikia kwenye Radio Tanzania.
Wewe umemsikia.
Sasa wewe hata kumsikia hujamsikia.
Nimemsikia, si rekodi zipo.
Rekodi, sasa wewe unaona kwenye rekodi, tumtafute kwenye simu. Kama utamuona, si ndio mnakokimbilia huko.
Wewe.
Ukiongea kitu kidogo tuhuge. Tuhuge, mnahuga nini nyinyi?
Tuguge, sio tufuge.
Sijui wenyewe sasa.
Hiyo tufuge ya kwako.
Nyinyi si ndio mna tuhuge, tuhuge nini sasa?
Mzee Said, mechi zilizobaki. Yanga 6, Simba Sports Club zimebaki 6.
Kesho akicheza huo.
Zimebaki 5 Simba Sports. Yanga anacheza Jumatatu.
Sasa Yanga anacheza Jumatatu.
Yanga anaupiga Jumatatu.
Yanga anacheza na nani? Na Kigoma.
Na Namungo.
Na Namungo, Dar es Salaam.
Namungo FC Guardiola Mono. Kama kawaida Guardiola Mnene anakuja kupiga mwingi.
Afunge.
Unaona mbio za kinyang'anyiro cha ubingwa hapo.
Bado nasisitiza ni pale pale. Yanga atachukua ubingwa.
Bado?
Nasisitiza pale pale. Yanga atachukua ubingwa. Pale pale bado nasisitiza Yanga atachukua ubingwa.
Lakini kuna mechi ngumu hapo.
Ya nani? Nyie mnapiga we bwana.
Azam anakutana FA, anakutana ligi.
Narudia tena.
Ni hiyo siku
Narudia tena. Narudia tena. Tena narudia.
Sawa.
Yanga kwa Azam kama boflo. Simba si anacheza na Coast.
Kesho. FA.
FA.
FA na Coast.
Aya, Simba anashinda kule. Yaani finali wanakutana Yanga na Simba.
FA hiyo.
Kwenye ligi Yanga anachukua kwenye ligi.
FA.
Huku sasa ndo tunatafutana kwenye FA huku.
Kwa kilichomkuta Zanzibar Yanga kitamkuta tena kwenye FA huko.
Nakwambia hivi, huku ndio tutatafutana huku.
Ha?
Lakini kwenye ligi si tutashika nafasi ya pili huku. Huku ndio tutatafutana huku. Kama penalti itakuwepo poa, kama vipi poa. Ndio nakwambia hivyo. Wale babu wanaokelo tena, msije mkakoma wakatupeleka uwanja ule pale.
Upi?
Huo hapo huo.
Benjamin?
Wewe wakatupeleka uwanja wa Benjamin.
Asa pale bado.
Watu wanapasuka vifua pale. Yaani na nakwambia, yani hatujaona raha ya Eula, Anseti ya Ula, Elibasegwe, yule bwana wewe nini bwana, nao unaharibu maongezi rafiki yangu wewe.
Na Libasegwe. Wemba
Umeelewa bwana? Alafu huku Yanga huku.
au Selemani Mwalimu.
Haya sawa.
Mwangosi.
Kazi hiyo. Hebu taja tena.
Mwangosi.
Yaani bora hata yani bwana mimi Simba yani nashindwa hata kuelewa.
Baraka Mwangosi.
Hivi kweli unaenda kumsajili Baraka Mwangosi? Afu siku moja unajua kama akili tu nilikuwa nimekaa peke yangu, yani Simba nikawa nawaza.
Kuwa
Wameenda kumchukua Mwangosi. Alafu wameenda kumwacha nani?
Mkwala.
Sio Mkwala.
Soa.
Wameenda kumwacha yule mtoto yule
Nani?
nani? Yule alikuwa anachezea Simba, yule sasa hivi anachezea timu hii ya Meja Isamuyo.
Meja Samuel na Karabaka.
Acha Karabaka.
Ni beki ni
Hivi ni forward yule nani waliomchukua ile timu iliyoshuka daraja ilikuwa ya dhahabu. Ilikuwa Gold, Geita Gold.
iliyoshuka daraja. Geita. Geita Gold.
Sikuna mchezaji walimchukua Simba kule. Anaitwa Mashaka Valentine Mashaka.
Valentine Mashaka.
Sasa bora ungemwacha Valentine Mashaka kuliko kumchukua Mwangosi.
Kuliko kumchukua.
Yaani
Kwa hiyo Mwangosi binafsi umuelewi kabisa mzee Saidi.
sio mimi, hata huyo nani mwenyewe amuelewi.
Nani?
Huyo nani Steve Barker. Wewe umemwona lini kampanga?
Sasa mechi za sasa hivi sijamuona.
Sio mechi za sasa hivi, alikuwa anampanga anatafuta timu.
Lakini sasa ndo baada ya kujipata maana sasa hivi
Baada ya kujipata sasa yule hata sabu hamuweki.
maana hata Selemani anaanzia sabu.
Selemani na Selemani nilikwambia hivi, Selemani ukitaka kumuona mtamu mwanzishe nani?
Yaani sasa hivi 49 anaitumia Mpanzu. Mpe mwanze benchi.
Mwanzishie benchi. Kwa sababu yule sana manguvu. Ile kikili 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 kaiweka.
Maki lile sawa sawa na lile forward la Azam lile. Lile linakimbia linakimbia afu linagonga vile linafanya pa likatambala.
Kitambala.
Lile forward lile waulize nani ndio lilala hoi mabeki wake.
Yapi?
Prison. Niliwaonea huruma. Yaani lilikuwa linalalia tu, likilala hivi utafikiri tembo mwanangu limelalia misitu. Limepiga. Nikaona baba kwani ugomvi? Soksi zenyewe hazipandi juu. Miguu mirefu lina mguu.
Kwa hiyo yule si mwamba.
Na yule mwamba
Yule kama nakumbuka alikuwa striker gani? Ateba.
Ateba.
Ona mnade Mbida. Ateba sasa alikuwa kituna hivi pale mbele akiwekewa mpira nani anauchukua?
Sasa Ateba alikuwa na afadhali hata kwenye kwa mabeki ya ukimsukuma Ateba anaondoka. Babu ile hata ukilisukuma unaondoka wewe.
Ha?
Bwana, afu Azam bwana wana mikwala, waliletaga mchezaji mmoja ana shingo kubwa rafiki yangu utafikiri mbeba vyuma.
Yule nani anaitwa yupo yule kaondoka.
Alikuwa Msenego sijui yule. Babu ilikuwa lina shingo huyu mwanangu mpaka linatisha, nikasema safari hii wanatumaliza huyu mtu huyu. Afu wakaendaga mechi ya kirafiki. Acha alianze kuwagonga maana kichwa limeweka, mguni limeweka tano. Nikaona kuja kwenye ligi ujua marage.
Kwa hiyo Mzee Saidi, kupitia hapo maono yako unavyoona Yanga
Bingwa.
25 26.
Mimi wala sipepesi macho.
Yanga bingwa.
Yanga bingwa. Funga kipindi.
Tuje na ile. Faisal Salum jana anaendeleza ubabe wake kuonyesha kuwa yeye 2-2.
2-1. 2-0.
Tanzania Prison jana wamekula chuma 2. Idi Nado kamalizia pale mzizi wa na nani?
Anaenda Yanga. Unaona naye anaenda Yanga yule. Idinado. Anaenda Yanga yule.
Kodi unazijulia wapi Mzee Saidi? Mbona unanichanganya bwana?
Sasa wewe unaogopa nini?
Mimi siogopi, nauliza wewe kodi unazijulia wapi?
Mimi shabiki wa mpira.
Mimi sijakukatalia, siogopi.
Umeelewa? Na Yanga sasa hivi wanatengeneza kikosi chao.
Wewe kodi hizo unazijua wapi? Anasajili kocha au bosi?
Kocha mwenyewe anaondoka yule, anaenda Mauritania. Kwa taarifa yako kama wewe hujui.
Kocha wa
Sidhani huyo nitaka kusema Semkiwa. Huyo nani huyo? Huyo Elibenge.
Ibenge anaenda wapi?
Mauritania. Na kama kuzuia wazuie sasa hivi. Na tuna mabeki kama wawili hivi tunawasolondea pale. Alafu tena mimi nawaambia kama viongozi wa Simba kweli kama wako serious na timu, Pascal Msindo wasimwache.
Simba mnataka?
Fullback hatari sana ile babu.
Unaitaka ile namba 3?
Aya, fullback Msindo ile mashine babu. Tena kama inakuja Simba pale alafu inakula vizuri na lala vizuri. Wewe mtatafutana kama mpira wa kona. Yaani kama kweli wanataka.
Sasa kwa hiyo muibomoe tena Azam.
Hey, sasa kwani sinabomolewa?
Kama hivyo mnaniambia Fei anakuja huko.
Hey, Yanga.
Nado aje huko.
Hey, Yanga.
Msindo namtaka.
Hey, na sasa
Mwisho wa siku mtamtaka Saaduni aje.
Saaduni wa nini? Saaduni tulimuona kule naye anataka manguvu hapa. Sisi tunataka football laini.
Akamiko naye mtamhitaji.
Akaminko sijui kama alafu unajua na mwingine nani? Lusajo.
Lusajo Mwaikenda mnamtaka tena.
Sasa kwani alafu yule mimi nilikuwa nampigia hesabu tangu siku nyingi na wakibeba tu biashara imeisha.
Wote mnataka Simba. Sasa ngoja Lusajo pale Simba anakuja kukana bana.
Unatoa moto.
Au mbadala.
Unatoa moto.
Unaingiza.
Ukitoa petroli unaweka nani? Gesi. Moto ni ule ule.
Yaani lengo Simba kila anayetaka aliyokuwa benchi na aliyokuwa ndani bora abaki wa ndani asiingie anayekuja.
Kama vile kipindi kile. Bora si asija kaingia huyu. Hata sasa hivi wanakuambia bora abakie ndani. Mwalimu bora asiingie kabisa. Selemani Mwalimu.
Sasa moto umewaka. Kwa hiyo umeshamkubali tena.
Nani? Mbona unanitega sana rafiki yangu?
Wewe sasa hivi umeshamkubali mwalimu?
Bwana Selemani Mwalimu.
Aendelee kubaki au abaki?
Baki tu Simba. Kitu.
Uhakika sasa hivi. Kwa hiyo kile unachokitaka amesha ngoja.
We toka pale unanipigisha shoti.
Alichokupa umekikubali.
Naanza kukielewa.
Tayari.
Tulikuwa na hasira babu. Wewe unafikiri watu kupiga piga mawe, unafikiri watu kurusha machupa ni nini babu? Ni kuumia kwa roho, roho inatapatapa kama nitaka kutoka.
Simba sasa hivi kicheza Mzee Saidi moyo.
Moyo mwelele mwelele, unajua tu matokeo unayapata.
Kwa hiyo kesho uhakika.
Wewe uone mimi nawadai Yanga.
Nadai nini?
Pale beki hamna wa kumkaba nani unajua. Selemani Mwalimu, Yanga hawana.
Hawana.
Hawana. Tangu nisikilize.
Baka, ngoja Baka.
Nisikilize.
Nakupata.
Baka anapwaya pacha wake hayupo. Mimi ndio maana sitakagi kusema wale wanayafanyia kazi wakiyaona maneno haya. Baka sasa hivi anapwaya, Dickson Job hayupo, defender bora barani Afrika. Kama utaki basi Tanzania. Nitajie defender bora hapa Tanzania kama Jobu. Yaani mtu anapofanya kazi yake kistandard msifie. Kwa hiyo hata ukimdhulumu atakuja kusifiwa kwa Mungu kesho.
Kwa hata kuna MBF akikutana Huyu mwamba hayupo, Yanga taka.
Waniwekee mtu yoyote yule.
Angoja kwanza.
Yaani
Selemani Mwalimu FA kama hayupo Jobu anafungwa Yanga.
Baka Baka, kwani wewe unafikiri mchezo? Baka yule akae Baka na Isinki. Tunawamaliza.
Akaya Sinki anakaa mwamba.
Nani? Mwamnyeto? Mama we. Mapema asubuhi mimi namaliza kazi.
Kwani mbona umeshindwa pale kumfunga Meja Samuel?
Wapi?
Pale Meja Samuel.
Amoja Isamuyo nimeshindwa kumfunga, wamepewa kodi wale babu. Wale wamepewa kodi.
Kwa hiyo ngoja kwanza.
Na nisikilize, msemaji wenyewe wa Simba wa Yanga kasema kabisa.
Kwa
Shehe kaulizwa swali, kaulizwa nyinyi mlijuajuaje mpaka mkaenda kukaa kule? Akasema bwana, hii timu ya wananchi. Kwa hiyo hata wewe kodi utatoa, hata mimi nitatoa, hata wewe utatoa. Wale wameshtuliwa, jamani, mnakufa nyingi.
Kwa hiyo ngoja.
Tafuteni pa kwenda.
Kwa hiyo mnawafunga Yanga kwa sababu ya?
Ya nini? Unasema ulozi au nini?
Sasa ngoja, unamaanisha nini hiyo kadi?
Unatengeneza sasa, nisikilize, unatengeneza ulozi na timu uwe nayo.
Sasa timu wewe ulikuwa nayo.
Iko wapi?
Si?
Mimi sijatengeneza ulozi wa maana pale. Wao ningetengeneza ulozi wa maana wale wangepata hizo goli babu.
Mbili wasingepata.
Mimi nimewagusagusa tu wale wenyewe nikaona kumbe weupe hao.
Kwa hiyo kuhama kwa chumba, kwa dressing room.
Kuhama kwa chumba. Si wameenda kukaa kwa. Alafu wewe naye leo unanipatia, unajua unanigongesha shoti wewe. Haya wewe twende tu. Wewe director unamwona jamaa yako ananigongesha shoti. Sasa siku nikija kukugongesha shoti wewe usilalamike. Wewe twende tu.
Sasa tunataka tujue.
Yanga. Kwani wenyewe walogi Yanga wale? Kuna watu walozi kama Yanga.
Kwani anapiga faini nyingi na kati ya Yanga?
Babu na sisi tuliona sasa ujinga. Yanga kila siku wanatufumua. Waacha tufanye hadharani tu sasa.
Kwa hiyo
Tukaamua kupeleka hadharani tu. Nyie si mnajifanya mnajua sana. Oh, ukitengeneza huko wamepuruchuka mara wameruka ukuta. Watu mara wakipita huko wametokea milango ya Mbagala. Wewe siku ile wanatupiga tano, sasa wametokea mlango wa Mbagala, wanapitaga milangoni wale.
Hawapiti mlangoni. Sasa kule mlango si mmoja ile.
Hawapiti mlangoni wale. Nani?
Pale Meja.
Meja, si ndio maana tukawababatiza mbili faster. Wanafikiri
Kwa ile bila kuwa maalumu, bila kuwa kwenda White House zingekaa nyingi.
bila kuwa maalumu wale. Haki ya Mungu walikuwa wanakula nyingi. Mama mzazi nikwambie, zilikuwa tano zinarudi.
Saidi.
Na ndio tulikuwa tunatafutana siku ile. Na watu wa Simba wakishaga timu yao ikishinda, huwa wanalewa mpaka wanajisahau. Wengine wanaenda mpaka kwa Mungu. Wanafanya mchezo ni. Wao unakumbuka Simba wametoka Misri, wameitoa Zamalek kule. Si walikufa watu kwenye lori.
Kwa ajili ya furaha.
Wamefunga bendera. Sasa wamefunga bendera ndefu limeenda limegusa waya wa umeme, wako kwenye Scania.
Piga shoti.
Wakapigwa shoti. Watu wanadunda dunda kwenye Scania ndin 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 ndin. Dereva toa toa toa, naye mwenyewe kaganda.
Linacheza huko huko.
Yeye mwenyewe kaganda.
Bwana, kauli ya mjumbe wenu wa bodi Babla.
Nani tena? Babla.
Anasema amewatumia ujumbe wana Simba kuwa muwe na imani kama Arsenal. Arsenal kaa kwa muda mrefu hajapata ubingwa.
Sawa.
Kwa hiyo na nyinyi muwe na subira, muwe na imani na timu yenu.
Sikiliza. Mimi imani na timu yangu ninayo sana, 100%. Lakini imani ya kunidhihirishia kuwa Simba bingwa bado.
Kwa hata kuniambia ujumbe wa Babla unamaanisha mwaka huu ubingwa mtakosa, subira ije mwakani.
Yeye ni kiongozi. Yeye anaona na anajua wanafanyaje. Lakini kwa mimi ni sio huku. Kila nikipiga darubini, darubini yangu haikamati.
Simba ubingwa na ukosa.
Unajua sasa hivi tunategea wapi? Tunategemea kule na Mashujaa.
Yanga kule akaharibiwa na
Na Mashujaa. Na ndio timu iliyobakia. Kama sio na Mashujaa ndio bye bye tena, basi tena.
bado Yanga sana safiri anamfuata Fountain Gate Mwanza.
Bwana nawe naye. Basi bwana, hebu funga kipindi.
Hawezi.
Yaani Yanga anamfuata Fountain Gate ndio amzuie.
Yawe hiyo.
Unaangalia na watu wenyewe wa kumzuia Yanga pale, sisi tunasema hivyo tuna maana yetu. Pale Mashujaa, usitake kuijua maana yangu nini.
Pale. Hapo unanificha.
Hapo sikupi.
Kodi unanifichia.
Na ndio watu wote tumetegea pale.
Umezunguka.
Lakini si vinginevyo. Yanga na Azam ndio useme unapata matokeo. We bwana we. Funga kipindi bwana we.
Kwa hiyo huko kwingine?
We funga kipindi bwana.
Bwana, nilikuwa na mzee Saidi tukuzungumzia mchezo wa jana kati ya Yanga dhidi ya Singida Black Star. Yanga akiibuka na ushindi wa goli 3-0. Allan Okello akiwa man of the match. Pia Allan Okello huyo huyo kachukua tuzo ya mchezaji Bora wa mwezi Aprili siku hiyo ya jana. Sina la ziada, tukutane tena katika viunga hivi vya burudani. Tunachoendelea kusisitiza usikose kulike, kushare na kucomment content yako. Tukutane baadaye. Bye bye.